Well, Muna Love amefunguka na kuwasema sana wale watu ambao wanamdisi. Hii sasa tunaita kuvunja ukimya, kwa maana ya kwamba amekaa kimya muda mrefu sana akiendelea kufanya mambo yake yale ambayo anajisikia kuyafanya na yanayompa furaha, lakini watu wamekuwa wanakerekwa sana na namna ambavyo Muna amekuwa akifanya, especially tangu aende kule Uturuki na kuanza kutuambia habari za kufanya surgery, na alituambia kwamba anafanya surgery 11 na kila stage ama kila surgery anayoifanya anatupostia. Kwa mwendelezo huo upo mpaka zikamilike hizo surgery 11 ambazo amezisema atazifanya. Sasa bana, Muna Love anaendelea kufanya hizo surgery na watu wamekuwa wakimdisi sana. Unafahamu maneno mengi sana Muna Love anakabiliwa nayo ama anakumbana nayo hata mara tu baada ya kumpoteza ama kufariki yule mtoto wake Patrick. Watu wengi sana walimwambia Muna Love amemtoa kafara, mara sijui Freemason, mara nini. Sasa hapa leo hii amekuja kuyazungumza yale yote, yani ameyajumlisha yote na kutoa povu zito sana na kusema kwamba mniache, kama kuokoka nimeokoka mimi. Bana, na hizo habari za kuniita Freemason sijui ni nani, yani amegusia mambo mengi sana, inaonyesha ni hali fulani hivi ya kukasirika ama imekasirishwa na hivi vitu vyote ambavyo vinaendelea. Na hayo yote yametokea mara tu baada ya Muna Love kuposti picha nyingine ya surgery ambayo ameifanya hivi karibuni, na hizo picha ama na video ameziposti siku ya jana akiwa ameonyesha anafanya surgery ya lips. Sasa sijui anaongeza kitu gani pale, lakini ni katika harakati za kuichonga chonga. Unafahamu yeye anakuambia role model wake ni Michael Jackson, kwa hata hakikisha atafanya kama vile ambavyo Michael Jackson amefanya katika kujichonga pua, kujichonga mdomo, si kufanya nini, mpaka vile ambavyo tulimuona Michael Jackson alivyokuwepo hata kabla ya kifo chake. Unaona, kwa hiyo Muna Love anakuambia naye ni hivyo hivyo, na anamuita Michael Jackson ni kama kaka yake. Kwa bado yuko kule nchini Uturuki na ni muda mrefu kweli tangu aende. Ni sawa anafanya biashara, hatujui ni kitu gani kingine ambacho kinamkalisha mpaka sasa hivi huko zaidi ya hizi surgery. Labda nataka atimize hizo surgery zake then aweze kurudi. Na Muna Love jamani amekuwa muwazi, ne bana. Amekuwa muwazi, ni tofauti na wale wengine ambao wanaenda alafu wanarudi unawakuta wanakuwa na mabadiliko, alafu ukiwauliza wanakataa. Lakini yeye tangu aende na tangu aanze kufanya surgery ameweka wazi kabisa, na kila stage anayopita lazima atuhabarishe kwamba mimi hiki na hiki na hiki. Unaona, alianza na nyusi hapa kwenye maeneo ya hizi ni nyusi, yes, hapa juu hivi alichonga chonga zake, akaja baadaye akatuonyesha dimples, baadaye sasa akaja na kitu gani kile kingine. Lakini siku ya jana amekuja kuposti zile lips, watu wakaanza kumwakia kweli kweli. Unaona, watu wakaanza kumwakia kwenye zile comment na issue nyingine kama hizo. Sasa alichokifanya, amekuja kwenye Insta story yake na kuanza kushusha ese zake na kuonyesha namna fulani alivyokasirikwa ama alivyokerekwa na watu ambao wanampangia maisha yake ama kumdis, kwa sababu wengi sana walikuwa wanamwambia Muna Love, jamani Muna Love, wewe utasema una ukweli umeokoka wewe, mbona sasa unamkosoa Mwenyezi Mungu vile ambavyo amekuumba? Kwa sababu ukifanya mabadiliko yoyote katika mwili wako ni kama unapingana na kazi ya Mwenyezi Mungu ile aliyokuumba wewe binadamu kwa mfano wake, alafu unaenda unajibadilisha na ishu nyingine kama hizo. Kwa Muna Love anakuambia hii ni furaha yake yeye. Kwa hiyo yani tusimpangie kabisa. Ni katika video ambayo aliiposti aliyozungumzia hivyo, alafu alizungumzia kwa habari ya furaha na issue nyingine kama hizo. Hiyo nitaisoma baadaye kwa sababu aliiposti baada tu ya kuposti ili povu. Sasa unaona kuna hizi posti hapa aliziweka huku akiwaambia watu namna fulani ambayo yeye haipendi kabisa kwa watu ambao wanamdisi. Aliandika hivi: nipigieni tu kelele ni ucharange huu mwili, maana mnatokwa mapovu kama vile mna vyeti vya mbinguni. Yeye anasema vile ambavyo makelele yenu mnavyompigia ndivyo ambavyo atazidisha yani mashambulizi, ama atazidisha kufanya yale ambayo nyinyi mnaona hayafai. Sasa yeye atazidisha, unajua vile yani zile kelele, makelele ya wanakuambiaga siku zote, yani kelele za mbwa zisikupunguzie mwendo, kwa maana ya kwamba hata huyu pia zile yale makelele ndo yanamfanya azidi kufanya hata vitu ambavyo hajavitarajia. Na ndio maana anasema hapa, nipigeni tu kelele ni ucharange huu mwili, maana mnatokwa mapovu kama vile mna vyeti vya mbinguni. Hakuishia hapo, kuna hii nyingine hapa.
Aliposti akasema hivi, nafanya kitu ninachojisikia furaha nacho, sijavunja sheria. I mean, nafanya kitu ninachojisikia furaha nacho, sijavunja sheria. Mnaanza kunitupia maneno kama vile mnanipa maisha nyie. Haya sawa, mimi Freemason, mimi nimeua sijui nini, ndio ni mimi, kwani nyie? Akinijua Mungu inatosha, sina shida na binadamu, maana ye mwenyewe ajui anakufaje na ataenda wapi. Aliandika huo ujumbe mwingine akimaanisha kwamba anafanya kile anachokijisikia, lakini pia kinachompa sheria, I mean kinachompa furaha, as long as hajavunja sheria, hajamuingilia mtu yote maisha yake, hajamtusi mtu, hajafanya nini. Kwa hiyo anafanya kile ambacho kinampa moyo wake furaha, kinampa amani. Na ndo hivyo anakuambia sijavunja sheria, mnaanza kunitupia maneno kama vile mnanipa maisha nyie jamani. Haya, amekubali mnamuita Freemason, ameua sijui nini, ni yeye, kwani ni nyie? Anakuambia hivyo. Kwa anakuambia akimjua Mwenyezi Mungu inatosha, hana shida ya sisi binadamu wengine tufanye nini? Tumjue, kwa sababu sisi hatujui lolote zaidi ya Mwenyezi Mungu, unajua. Akaendelea kuandika, niko dunia yangu na maisha yangu na amani yangu na Mungu wangu, sikuokoka na mtu, kila mtu abebe msalaba wake. Na isitoshe hii ni wiki yangu ya sajari, hata nikifanya ngapi ni mimi, sitaki kupangiwa. Muna Love anakuambia hataki kupangiwa jamani, kila mtu abebe msalaba wake, yuko dunia ya peke yake, amani yake, Mungu wake, hakuokoka na mtu, naambia kila mtu atabeba msalaba wake. Kwa hiyo kila mtu abebe msalaba wake, hataki kupangiwa. Na anakuambia hii ni wiki ya sajari, kwa hiyo tusubirie vengine, yani tusubiri kukerwa zaidi kwa wale ambao wanakerekwa na namna ambavyo Muna Love anafanya hivyo. Na siku moja iliyopita ndo aliposti hivyo vitu. Aliposti namna ambavyo anafanya hiyo surgery ya hizo lips ama huo mdomo wake. Aliweka tu kiemoji cha lips, then huyu hapa alicomment, na bahati nzuri Muna Love amekuwa akiwajibu mashabiki zake yoyote yule anakimlia akimtolea povu naye pia anajibu. Huyu hapa alicomment akasema shetani sijui yuko busy, unaona. Muna Love akamwambia anakutafuta. Mwingine akasema kwamba umeanza Muna, alafu Muna akacheka akasema si walinisema. Huyu hapa alicomment akasema umenifanya nicheke kwa nguvu, afu Muna akacheka na yeye. Huyu hapa anasema tunahamishia mdomo sasa, alafu Muna akamjibu akamwambia niacheni basi najipa furaha. Akaja mwingine akacomment akasema nimejikuta tu nacheka leo, dawa haziendi poa aki baby. Muna akajibu akasema subiri utanielewa. Huyu naye umefanya surgery ya meno tena Damuna? Akasema da. Huyu hapa anasema kwa hiyo leo upako wa kibubububu tutapokea kweli? Muna akacheka. Mwingine akasema hapa bado kadimpo dada hajaweka. Unaona, Muna akacheka tena akaandika mpuzi wewe. Mwingine akasema makubwa haya ya leo nyie, hivi dada Muna wewe mzima kweli uliko huko au umerogwa? Muna akamjibu akamwambia niache, niache, simmenisema mdomo wangu. Kwa hiyo anafanya kila kitu ambacho jamani, kumbe alisema mdomo wake, kwa sasa hivi ameamua kuweka vizuri mdomo wake. Huyu hapa anasema kwamba Muna wewe ni na shetani mna tofauti ipi? Akamjibu akamwambia tuna tofauti kubwa. Shetani ana uwezo wa kutoa furaha kama yangu niliyopewa na Mungu, ananiogopa, akiniona tu anajua Yesu huyu hapa. Nga hehe. Huyu hapa anasema hivi kweli unataka sisi tusio na pesa tuuawe? Akacheka anasema baby kwa nini baby tafuta pesa. Huyu hapa akacomment akasema ah, thubutu. Huyu ni tatu sasa Mtingita akasema thubutu, nini kinaongezwa tena jamani ndugu yangu? Muna akacheka akasema somo. Mwingine akasema nini tena mai wangu, ipe caption basi tujue unatupa shida wa Mbeya. Alafu Muna akacheka. Unaona, mwingine akamwambia jamii za dawa. Comment ni nyingi kweli. Huyu hapa anasema wewe mdada ni mbaya, una force uzuri tu. Huyu hapa anasema leo vipi dada yangu umepooza. Unaona. Mwingine hapa comment ni nyingi, comment ni nyingi. Kuna hii nyingine sasa aliyo kwenye hiyo hiyo sajari yake ya lips. Aliposti akaweka hiyo hiyo emoji ya lips. Akaja Dida akajibu akasema tena, alafu akaweka viemoji vya kunyosha mikono juu, akaweka na kiemoji kama cha makopa kopa. Yani ni kama anamuinulia mikono juu wa kuuliza jamani hivi tena unaendelea. Muna akacheka sana, huyu ni Dida. Huyu hapa akasema ndugu wananchi, sasa mnaletewa lips dada. Muna akacheka akasema chizi wewe, unaona. Huyu hapa anasema kwani Damuna wewe unataka kufanana nani? Jamani, sisema nataka kufanana na Michael Jackson anyway. Huyu hapa anasema safari hii mtu atokee nyoko nyoko, mchango hatuchangii, unajitakia mwenyewe, ngoja uoze. Huyu hapa anasema Mungu fundi bana, utabadilisha kila kitu ila kuwa mrefu usahau mpaka unaingia kaburini, utabakia andunje. Huyu Huyu hapa anasema unahangaika wewe, bora utafute mtoto upate wa kukuzika na kupenda, lakini unaboa. Haya sasa. Huyu hapa anasema kama mbaya mbaya tu, sioni maana ya hivyo vitu dadangu. Ushamba sio lazima uokote makopo, hata huo ni ushamba, sema huo umechangamka. Watu wengi sana wamemshushia povu hapa, walimshushia povu na ndio maana amekuja hapa na huo ujumbe wa kusema kwamba hiyo ni furaha yake, ni amani yake. Kuokoka hakuokoka na mtu, kwa kila mtu abebe msalaba wake. Kuna hii posti ambayo ameiposti hapa, alionyesha namna hiyo video akicheza kwa furaha, then akaandika pale, unajua siku zote Yesu yu upande wako, anakupa amani na furaha moyoni, mambo huwa hivi. Alikuwa anacheka na ni kweli unamuona yuko na vibe sana na furaha. Huyu hapa anasema I love you Jesus, kwa I mean, akaendelea kusema I love you Jesus, kwa Yesu kuna kila kitu ukiwa na amani. My mood now. Comment ni nyingi. Huyu hapa anasema ungekuwa na amani na furaha dadangu, ungejikubali kwa kila kitu uliumbwa nacho, ila acha ujilazimishe furaha kwa kujiongezea kimwili, sijui kiroho unajiongezaje. Muna kuna replies nyingi sana, lakini kuna hii naiona Muna alimjibu mtu akamwambia pambana na dhiki zako sio shida zangu. Huyu hapa anasema pasipo imani huwezi kunipendeza. I mean, pasipo imani huwezi kunipendeza, mwenye haki wangu ataishi kwa amani, mengine waachie walimwengu, tengeneza na Mungu wako. Unaona? Huyu hapa anasema umeenda kujibadilisha maumbile uliopewa na Mungu, unaenda kujiwekea unavyotaka, alafu unajidai upo na Yesu, mnafiki mkubwa wewe. Muna akamjibu akamwambia sio shida zangu ni zako. Huyo hapa anasema sio wote waniitao Bwana watauona ufalme wa mbinguni. Muna akajibu akamwambia sawa jaji. Comment ni nyingi. Huyo hapa anasema utafika mbinguni na umeshachoka sana. Muna akacheka akasema niache. Huyo hapa anasema hivi huyu dada Yesu anamchukuliaje kwa mfano? Do, pole yake, hilo jina sio la kulichezea, kitakukuta kitu kizito kichwani. Muna akamjibu akamwambia kita kuanza wewe na ukoo wako. Huyo hapa akamwambia hivi wewe Yesu unamjua wakati kakupa lips alafu unaona hazifai? Mungu alikosea, you are not serious. Unaona? Muna akamwambia for what purpose? Ehe. Jamani, Muna ameamua kuwajibu watu wale wote wanaomdisi, lakini ndo hivyo, hata kwenye status ameandika hivyo kwamba mpigieni kelele. Yaani hizo kelele zenu ndo mtasababisha ucharange huo mwili, kwa sababu mnatokwa mapovu sana dhaifu, mna vyeti vya mbinguni. Na hii nyingine akamwambia sawa yeye ni Freemason, sawa yeye ameua, kwani ni nyie? Eh bana, yani kwani ni nyie? Binadamu mna nini jamani? Muna anasema mumuache. Eh bana, Mwenyezi Mungu akimjua inatosha, kwa sababu anafanya kile kitu ambacho anajisikia yeye, hajavunja sheria, hajamfanya mtu vibaya. Kwa hiyo tunyamaze tu, anakuambia dunia ni yake, maisha ni yake, amani yake, Mungu wake, hakuokoka na mtu yoyote. Kwa hiyo kila mtu abebe msalaba wake, na anakuambia hii ni weight surgery, hata akifanya ngapi hataki kupangiwa. Kwa ngoja tuendelee kusubiri hizo surgery nyingine, lakini ujumbe wa Muna upokelewe kama ambavyo ameuweka hapo. Kwa hiyo bila shaka watu watapunguza kumdisidisi kwa sababu tayari ameshavunja ukimya na kuambia watu wamwache kama alivyo, hajaokoka na mtu, kwa kila mtu abebe msalaba wake. Anyway, drop comment yako niambie kwako haya anayofanya Muna yanakupendeza, na hata kama yakupendezi, lakini yeye ndo kashasema hivyo, ataendelea kufanya as long as ndo anayompa furaha, basi ataendelea kuyafanya. Drop comment yako niambie kutokana na hayo ya Muna, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii.